Baada ya kuzungumza na Mzee Aloyce Mwalongo juu ya sababu zilizopelekea yeye kuishi gerezani kwa miaka 43, moja kwa moja tukaamua kumtafuta Mzee Raphael Mlyuka ambaye pia alihukumiwa kunyongwa kwenye kesi hiyo hiyo ya pamoja ya mauaji hayo yaliyotokea usiku wa kuamkia tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1974 hapa hapa mkoani Njombe. Ni umbali wa kilomita 12 tu kutokea kijiji cha Itulike anakoishi Mzee Aloyce Mwalongo mpaka kufika kitongoji cha Gwivaha, mtaa wa mahakama ya mwanzo. Na tayari tumefanikiwa kumfikia Mzee Raphael Mlyuka.
Mwaka 74 ilitokea mauaji hapa Njombe. Yalipotokea mauaji ulikuwa mwezi wa 8, nakumbuka mwezi wa 8 tarehe 25 yalitoka kuamkia tarehe 26. Mimi nikiwa hapa Njombe, nimekaa hapa Njombe, hayo mauaji imepita kama siku 20 hivi. Mimi nilikuwa kwenye nyumba yangu hiyo na mama, nikaja kuchukuliwa na polisi kwamba bwana, unahusika na kifo cha mtu aliyekufa tarehe 25 kuamkia 26. Mimi nikawaambia polisi, ni nani anayethibitisha mimi ni kweli niliua? Hawaanza utakwenda kusikiaga huko huko. Basi nilivyokwenda kule wakaniweka ndani, kuniweka ndani moja kwa moja magerezani. Magerezani baada ya mwaka mmoja mmoja na nusu hivi nikafunguliwa kesi ya mauaji. Nikasema jamaa, mbona mimi sijui haya mauaji ya namna gani? Wakasema utasikiaga mbele. Katika judgment tulizopata za ushahidi ambazo kutoka polisi, mwanamke huyo alisema hivi, tulipokwenda kuua pale tulibomoa mlango wa nyuma, tukawa tunatolea vyombo mlango wa nyuma. Lakini ukweli wa mambo, zaidi ya watu watano wanasema nyumba ile asubuhi waliikuta ni salama, na kubomolewa ule mlango wa nyuma ambao polisi waliuona umebomolewa, ni polisi walifanya uzembe. Kulikuwa na askari mmoja wa jeshi alilala huko guest. Sasa asubuhi alikuwa pale inapoungua nyumba. Alipoona yule mwanajeshi nyumba inaungua, akawapigia simu polisi. Polisi hawakufika mpaka sijui saa 4 sijui. Ndio yule mwanajeshi alipoona kwamba huu ni upuuzi, nyumba tunaona inaungua na huyu mna mtu na mna vitu, ndio wakajadiliana wakabomoa ule mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma ukatoka wote. Na mpishi wa marehemu anasema mimi nilipofika pale nikuta nyumba yote ni safi, haikubomolewa mlango wala nini. Na ule mlango wa nyuma mpishi alisema ule mlango ulikuwa haufunguki kabisa, yani ulipigiliwa na mabati. Lakini mwanamke huyu anasema ulibomolewa usiku, na watu wote waliokuwa pale wanahakikisha mlango ule haukubomolewa usiku, alibomoa mwanajeshi huyo asubuhi kama saa 3 saa 4 hivi.
Wakati unahukumiwa adhabu ya kunyongwa, ulilipokeaje hilo swala? Na wakati huo moyoni mwako ulikuwa ukiamini kwamba hukuhusika na hayo mauaji?
Kwa kweli mama, mimi nilisikitika sana kwamba serikali inanionea bure, sababu kwa kweli sikuua na sikupatikana na kitu chochote, na hakuna shahidi zaidi ya huyo mwanamke anayesema mimi niliua au aliniona naua au sijui nilimchukua kaue. Nilisikitika sana kwamba serikali yangu inaniua bure, na ilifikia hatua mpaka nikapata high pressure. High pressure nimepatia huko jela, kisukari nimepatia huko jela, mpaka leo bado natibiwa na mambo haya. Kwa kweli kufuatana na hali halisi Tulikata tamaa, ila tu namshukuru na Magufuli kwa kweli namshukuru kupita kiasi. Mimi Magufuli najua Magufuli wangu mimi namheshimu sana Magufuli, namheshimu sana. Bila Magufuli mimi ningefia jela. Kwa kweli maisha ya gerezani yalikuwa ya kawaida, ila tu kwa vile sio nyumbani kwako ni kubaya. Maana sio nyumbani, mtu hata ule nini au uvae nini, uko jela ni jela. Ukweli nilisikitika sana.
Mwaka 1983 mwezi wa 4, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere aliweza kuwafutia nyinyi adhabu ya kunyongwa ama adhabu ya kifo, na akasaini adhabu ya kutumikia maisha yenu yote jela, kwa maana akawaokoa kutoka kwenye adhabu ya kifo ya kunyongwa. Nahitaji kujua tofauti ya maisha ya gerezani wakati ukisubiri adhabu ya kunyongwa na tofauti ya maisha ya gerezani ukiwa unatumikia kifungo cha maisha ni nini?
Ukweli maisha ya kunyongwa ni mabaya, na ndio maana mapresha tumeyapata kwa ajili ya mawazo, itakuwa kuwaje. Kwa kweli kule ni kubaya zaidi, ingawa na hata maisha ni kubaya, lakini kidogo nafuu, maadamu naona dunia, unasema mimi labda nitafia huku au wapi, lakini ukweli tamaa ilikwisha kuona Mwinyi ametuacha, Mkapa ametuacha, Kikwete ametuacha. Kwa kweli tulikata tamaa.
Maisha siku zote ni fumbo kubwa lenye jawabu kutoka kwa Mungu. Na hawa ni baadhi ya watoto wa mzee Raphael Mlyuka wakisimulia changamoto walizokutana nazo wakati wa ukuaji wao.
Nilipopata ufahamu na kugundua kwamba babangu hayupo nyumbani na nimepata akili kidogo, angalau nimemaliza darasa la 7. Ilikuwa vigumu kukubali jambo hili kwa sababu inakuwa vigumu unapocheza na watoto wenzako au mnazungumza kitu, unasema baba yako wewe wa kunyongwa, baba yako alifungwa, alifanya mauaji. Katika jamii unakosa hata marafiki, na kukosa marafiki kule kwa kweli hata unajitenga tenga na wenzio. Mimi nadhani iliniathiri kikubwa sana, pengine hata maendeleo ya usomaji umekuwa haukwenda vizuri sana kutokana na mazingira niliyokuwa nayo.
Lakini tulikuwa wadogo, tulikuwa hatujui vizuri sana, tulishindwa kutafakari mambo mengi sana. Lakini kupitia pale tulikuwa tunaishi na wazazi, na wazazi walikuwa wanafanya biashara ndogo ndogo, wakawa wanaendelea kufanya, lakini kutokana na hali halisi mama zetu walishindwa kuendelea na biashara kwa sababu walikuwa wana uzoefu sana. Maanake kiongozi wao ambaye ni baba alikuwa ameshawekwa ndani. Kwa hiyo zile biashara zilikufa taratibu, zilikufa taratibu. Tunamshukuru Mungu kwamba wakati anaondoka alituachia nyumba. Basi tuliendelea kukaa mle ndani, walifanya biashara zote ambazo zinawezekana ili mradi tu kipatikana riziki tupate tuweze kula. Kweli mama zetu walianza biashara zingine ambazo sio rasmi, lakini waliuza pombe, walipika pombe. Basi ili mradi tupate chakula. Tuliendelea na maisha hayo ya videbe. Mama zetu wanaamka usiku saa 11 kwenda kutafuta pombe ili tu wapate hela ya kula, si watoto. Kweli waliendelea na kazi hizo. Lakini ilifika mahali na sisi tulipokuwa wakubwa kubwa kidogo, mimi nilipofikisha miaka 7 tulianza kujitegemea kwenda kuokota kuni. Unaokota kuni tunauza, unaokota mkaa unauza, basi utakachokipata ndio hivyo. Mimi nimeanza darasa la kwanza. Ni kweli nikisema kweli nilikuwa ndio hivyo, nikipata nikiuza kuni kawa nanunua uniform. Nanunua uniform.
Huyu ni binti wa kwanza wa mzee Raphael Mlyuka ambaye ni Rosemary Mlyuka, akizungumzia jinsi alivyohangaika kumpambania baba yao, huku akionyesha hukumu ya mzee Mlyuka ilivyokuwa na ukakasi ndani yake.
Wakati niko darasa la 7, kesi ikiwa inaendelea Iringa, nikawa nimeambiwa nije huku kwa ajili ya kuangalia nyumba na watoto pale waliokuwepo hapo. Kwa hiyo nikawa nakaa pale, wanarudi, wakati ule mawasiliano ya simu yalikuwa hamna. Wanarudi akina mama wananiambia kwamba Baba yenu amehukumiwa kunyongwa. Niko darasa la 7. Nikaa nasema amehukumiwa kunyongwa kwa sababu gani? Wakasema sababu aliua Muhindi. Nimeishi katika mazingira nikawa sielewi. Sasa na utoto nikawa najua ni kweli akina baba watakuwa waliua. Katika kuhangaika jinsi gani hawa wazee wanaweza wakatoka, tumekuwa tukienda maeneo mbalimbali sana, pamoja na kuandika barua mbalimbali, lakini tumekuwa tukiona viongozi mbalimbali kama viongozi wa kisiasa na hata mawaziri. Kuna kipindi mwaka 2013 au 14 nilithubutu kwenda kwa waziri wa mambo ya ndani Dodoma, kwenda kumuomba kwa ajili ya hili. Waziri akaniuliza jinsi ilivyokuwa kesi, na wakati ule nilikuwa tayari nimeshatafuta judgment. Judgment tulizitafuta muda mrefu, tukawa tunazipitia kusoma kuona hivi humu ndani kwenye judgment humu kulikuwa na nini, ni vitu gani hasa ambavyo vilivyofanya hao wazee waweze kushikiliwa kuonekana kwamba kweli waliua. Lakini kitu kimoja ambacho nilikiona cha ajabu sana kwenye judgment ambayo Jaji Mheshimiwa Mwakibete aliitoa, nilikuwa interested sana na baba yangu Mzee Raphael Mlyuka. Nikawa naangalia hivi walimkamata kwa hatia ipi?
Mtazamaji, najua inaweza ikawa imekugusa kwa ukubwa zaidi ama kwa kawaida, ila endapo umeguswa kwa vyovyote, basi unaweza ukamsaidia Mzee Raphael Mlyuka kupitia namba hii hapo inayopita hapo chini kwa chochote ambacho utajaliwa na Mungu. Mimi naitwa Catherine Kahabi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.